Bwana, rasmi tumeona Rayvanny ameamua kuchukua virago vyake na kuamsha.
Kabisa kabisa kabisa.
Ni good move by the way, lakini pia kuna vitu vingi ambavyo vinatakiwa tuvi discuss sisi kama wanaburudani, ili pia ambao hawaelewi labda wanaweza wakaelewa kidogo, japokuwa kwa kugusia gusia.
Okay. Ndio.
WCB kumekuwa na changamoto ya wasanii kulalamikia mikataba, na Diamond pia aliweka wazi kupitia mahojiano na DW nchini Ufaransa.
Ndio. Na DW. Yes.
Alisema kwamba mimi mikataba yangu lazima record label ichukue 60%.
Ndio.
Hiyo la kwanza. Msanii atachukua 40%. Kwa nini nafanya hivi? Kwa sababu record label ndo nafanya msanii akue. Si umeelewa?
Of course, of course.
Pale kuna investment imefanyika.
Okay.
Si unanielewa hapo?
Nakuelewa.
Hiyo investment imefanya mambo kama vile kupromote msanii kufika alipo, kutoa ngoma nikimaanisha kwa upande wa audios, na kutoa pia music videos ambazo kwa WCB tunajua ni gharama kubwa sana.
Kabisa.
Wasanii ambao wanafanya video kali huwezi kuwaacha kuwataja wasanii wa WCB.
Of course.
Lakini pia ukiangalia 40% ambazo anachukua msanii haingiliwi kwenye chochote. Ina maana azitumie kwenye mambo yake binafsi, kulinda mfuko wa akaunti yake na vitu kama hivyo hapo.
Matumizi yake binafsi. Of course.
Ile interview ya Harmonize anapotoka airport, alipotoka Marekani airport, alizungumza mambo mengi ikiwemo alikuwa anabaniwa kwenye record label. Diamond aliongelea kitu fulani kwamba kwenye record label kuna taratibu. Ushaelewa? Mimi nimekusaini bwana Devi, njoo tufanye kazi kwenye masharti haya.
Of course.
Si umenielewa?
Na ndivyo ilivyo mikataba yote ilivyo.
Kwamba wewe unasaini na mimi miaka 6, sisi kwenye record label huwezi toa ngoma bila record label kujua, huwezi kwenda kufanya show bila record label kujua, huwezi diadeleke kwenda kufanya collaboration na mtu bila record label kufanyaje?
Kujua. Kufahamu.
Kufahamu. Ukifanya hivyo sasa, ukifanya kuna faini ambazo ndo wengi.
Kuna faini.
Hata juzi hapa juzi kati Rayvanny alikuwa analalamika kwenye mitandao kwamba atoe faini ya nini baada ya kuperform kwenye tamasha.
Yes. Na sio faini tu. Ni faini ya kiasi kikubwa.
Kiasi kikubwa.
Okay.
Ilikuwa milioni 50?
Ni milioni 50 of course aliambiwa atoe, ni alivunja sheria au tuseme alienda kidogo pembezoni na against na mkataba kwamba alipanda kwenye jukwaa la Nandy Festival bila ya ofisi kujua,
Against. Ridhaa ya record label. Hakupewa ile tunaita kupewa permission.
permission. Yes.
Na yeye hakuiomba pia.
Na yeye hakuiomba.
Lakini hiyo alijitetea akasema kwamba alishatoa ile milioni 800 ambazo walikubaliana. Milioni 800?
Yes, of course, anavyosema yeye kwamba alishatoa milioni 800, then alivyotoa ile milioni 800 akajua kwamba ameshamaliza kila kitu. Mimi naomba nikupe mfano mmoja. Chuo unalipa ada, lakini sio useme eti nimeshalipa ada yote kwamba mimi ndo naondoka.
Ndio.
No, kuna vitu vya kuzingatia. Umeona?
Na unaweza ukalipa ada alafu umetoa hela hujapewa risiti, ukaingia darasani ukafukuzwa vile vile.
Yes, of course. Na kule imeshasoma kwamba wewe umeshalipa ada. So baada ya yeye kutoa ile milioni 800 inabidi sasa wakae chini, okay? Bwana, pesa yetu hii hapa imeshaingia kama fidia.
Ndio.
Bwana, kuanzia 1 2 3 kuna vitu vingine tena vya kusaini, unajua kwamba na saini mimi Rayvanny kuanzia leo TTTT nimeshaondoka WCB, saini yangu, saini ya manager, mwanasheria, nini hivyo. So nahisi hivyo vitu vilikuwa bado havijakamilika. So yeye alivyolipa tu ile milioni 800 aka
Kwa haraka haraka hapo hapo. Watanzania wengi wamekuwa wakijaji kuhusiana na huu mkataba wa Diamond Wasafi.
okay.
Wewe unahisi kuchukua 60% kwa record label na 40% kwa msanii mwenyewe? By the way, Mbosso aliulizwa katika kipindi cha Big Sunday, alisema kwamba mimi naridhika na kitu ambacho napewa.
Okay.
Nikiwa thiriziki nitaongea.
Nitaongea na ofisi.
Wewe kwa upande wako unahisi iko sawa ama kuna unyonyaji pia?
Mimi naomba nirudi kwa Diamond. Ukisikiliza ile interview alofanya na DW, ukisikiliza kwa makini sana, kuna kitu ambacho yeye alijitetea.
Kwamba
Of course. Alisema kwamba kabla msanii hajatoka, yani ngoma ya kwanza haijatoka, Anapigia ile ngoma ya kwanza maradhi sijui nini nini, anasema almost inagharimu kuanzia milioni 500 mpaka 800. Ndo ngoma ya kwanza inatoka, msanii ana maisha yake mazuri, amepangiwa nyumba, kumpromote, umeona?
Kumpromote yani. Yeah.
Kwa hiyo anachokifanya yeye kudai hizi fidia ambapo mkataba umeisha sio mbaya, ni haki yake. Lakini tukija katika masuala ya mkataba, kwa mimi binafsi naona kidogo kama haiko sawa.
Haiko sawa.
Bora wangefanya 50-50.
50-50.
Yes. Lakini unajua anayefanya kazi kubwa sana ni msanii. That's why unaona watu ambao wameshajanjaruka sasa kama Harmonize, kama Rayvanny, wameona kabisa
Napigwa.
hii asilimia 40 hapa hapana. Nafanya kazi kubwa alafu ninachokipata ni kidogo.
Lakini mimi nahisi pia record label inachanzia kwenye hivyo vitu kwa sababu mimi Diadeleke siwezi nikakupeleka nje nikakulipia hotel,
Of course.
nikalipia mavazi, nikalipia kila unachoenda kula. Ushanielewa? Hutoi mia yako. Ni record label, hujui ni kiasi gani, maana wale pia wanatakiwa wafikie kwenye hoteli za maana zenye hadhi za wasanii.
5 star.
Sasa mwisho wa siku ukifanya performance sawa, tumeingiza pesa, lakini mimi nafidia kwanza pesa zangu ambazo nilifanya wewe ukafika kule.
CK, nikwambie kitu. Mfanye mimi ndo msanii sasa wa Wasafi. Brand yangu imeshakuwa kubwa na nimefika stage ya kufanya show mpaka milioni 60. Mimi kama mimi bila msanii mwingine yoyote, milioni 60.
Ndio.
Then kumbuka mkataba niliosaini kwamba kila show nitakayoifanya labda mimi ya kwangu itakuwa ni milioni 15. Umeona? Can you imagine unapiga show ya milioni 60 then unapewa 15.
Ulisaini, lakini kumbuka ulikuwa una utimamu wote ulivyokuwa una sign.
Of course na hicho ni kitu ambacho wasanii wengi watakiwa wakiangalie sana. Unajua
Kuingia makubaliano ambayo huwezi baadaye kuyafikia.
mtu unavyoingia makubaliano, either watu hawajui kwamba wewe upo katika situation gani. Unajua shida ni kitu kimoja kibaya sana. Nikupe mfano wa Harmonize. Harmonize kwa ile hali aliyokuwa nayo alijikuta ameingia mkataba ambao kwanza yeye mwenyewe umemnyonya, then ulikuwa ni wa muda mrefu, mkataba wa miaka 8 akatumikia miaka 4. Ndio maana cost yake ilikuwa ni kubwa sana kuvunja mikataba sijui nini nini, ndio ikafika mpaka ile milioni 600.
Na unahisi pia kuvunja mkataba katikati, umesaini miaka labda 7, mwaka wa 3 umechoka, unataka uondoke baada ya kuona umeshapata mafanikio. Ni sahihi pia kwa wasanii?
Of course mimi naona ni sahihi, lakini cha muhimu tu ni kukubaliana na management. Bwana, hii miaka 7 iliyobaki au miaka 5 iliyobaki tujue tunafanya nini hapa, ila mimi ni move on.
Sawa, kama Rayvanny alivyo move on. Dondosha pia comment yako kupitia Bongo Plus TV katika majadiliano haya mafupi. Unahisi record label za Kitanzania kuwatoza pesa ama asilimia nyingi wasanii wake? Kwa mfano WCB inachukua asilimia 60 kwa wasanii wake, 40 wanachukua wasanii wenyewe. Unahisi ni sawa ama wanatakiwa wachukue 50-50, ama unachohisi wewe kitakuwa ni sahihi pia itakuwa ni umetisha kinoma noma. Hii hapa ni Bongo Plus TV, maskani janja. Mimi naitwa Lee CK, your daily host. Nilikuwa nafanya conversation na kijana wangu Dia Deleke Lil Rizzy pale Instagram.
Yeah.
Sasa hivi thank you for your time.